Watanzania wametakiwa kuwaheshimu viongozi wa dini na serikali, na endapo kuna changamoto waangalie ni njia gani sahihi ya kuweza kushauri badala ya kukosoa kinyume na utaratibu. Ushauri huo umetolewa na Imamu Mkuu msikiti wa Irishad na mwandaaji wa shindano la kuhifadhi na kusoma Qurani wilayani Handeni mkoani Tanga, Shiekh Muharam Ally, wakati wa mashindano yaliyoshirikisha madrasa mbalimbali wilayani humo, na kusema kuwa viongozi lazima waheshimiwe.
Mtii Mungu, mtii Mtume na uwatii wenye amri, wenye mamlaka, kwa sababu nchi yoyote ambayo itakuwa haina amani, watu wake hawana amani. Kwa sababu tunaongozwa na serikali, lazima tumuombee kiongozi wetu wa nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe uweredi mzuri wa kuiongoza nchi yetu.
Kwa upande wake, aliyekuwa msimamizi wa mashindano hayo Sheikh Nuru Hemedi amewataka vijana kuzingatia kusoma na kuhifadhi Qur'ani, kwani ina faida kwao na jamii kwa ujumla kwa kupata viongozi wa dini.
Ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu zilizokuwa nzuri. Sauti nzuri inaizidishia Qur'ani uzuri. Kwa hiyo inamfanya msikilizaji asichoke kule kuisikiliza. Lakini vile vile, ndugu zangu, watu anaowatazama Allah kwamba ni watu wake ni hawa waliosoma Qur'ani.
Kwa upande wake, katibu wa taasisi ya Tanzania Muslim Shia TMS Habibu Mbota amesema kuwa amefurahishwa na mashindano hayo na kuwaomba wazazi kujitolea kwa ajili ya vijana hao kwa maendeleo ya dini, huku akiwakumbuka pia watu wenye mahitaji.
Kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tupendane, lakini kupendana kwetu tuyatangulize makundi makubwa mbele, wakiwemo wasomi wetu, walimu wa madrasa, mashehe na maustadhi. Lakini haitoshi, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke watoto yatima, lakini tuwakumbuke watoto wa kaya maskini. Na haitoshi, hawa wanaohafidhi Qur'an hawahafizi kwa sababu ya kutaka kupata pesa, wanahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pesa tunawapa kama motisha tu.
Katika mashindano hayo ya kusoma na kuhifadhi Qurani, Rukman Rajab aliibuka namba 1 kwa kupata kura 93, akifuatiwa na Mbaraka Ramadhani kura 75 na tatu Mohamed Makono akipata kura 65.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.